Karibu tena katika kipindi kingine cha Matendo, na leo nitapitia sura yote ya 5. Kwa hiyo kwanza kabisa ninakushauri uende ukaisome hiyo sura. Mimi sitaisoma, nitaipitia jinsi ninavyofundisha, lakini sitaisoma mwenyewe. Lakini ipo katika description ya video au unaangalia katika Biblia yako. Unaweza ukaifanya mwanzo au unaweza ukaifanya hata baada ya kipindi. Lakini kwa vile ni sura nzima, inawezekana kipindi hiki kidogo itakuwa ndefu. Sehemu ya kwanza ni mstari wa kwanza hadi 11, inahusu watu wawili, Anania na Safira. Baadaye tunajifunza kwamba mitume wanawaponya watu, na hiyo tunaikuta katika mstari wa 12 hadi 16. Halafu wakuu wa Wayahudi wanawakamata na kuwatesa mitume. Hii ni mstari wa 17 hadi 42, hadi mwisho wa sura. Tuanze na hiyo sehemu ya Anania na Safira. Wakati wa kanisa la kwanza kuzaliwa na kipindi hicho, watu wengi pale Yerusalemu walikuwa wanauza mali yao na wanaileta kanisani. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu kulikuwepo watu wenye mahitaji, na wakati kanisa lilikuwa na mali iliweza kuwapa labda vyakula na vifaa vingine ambayo walikuwa wanahitaji. Na mtindo huu wote ulikuwa ni hiari, si kwamba mtu alilazimika kufanya kitu, bali ilikuwa ni kitu watu walifanya kwa kupenda. Lakini hata kama ilikuwa ni tendo la kupenda tu, bila shaka iliwapa aina fulani ya heshima, kwa sababu hata kama heshima haikuwa kusudi lao, ni matokeo yake. Mara nyingi mtu kama anasaidia watu kwa namna fulani, hata kama si kusudi yake kupata heshima, lakini bado watamheshimu kwa sababu anafanya mambo mema. Heshima hiyo bila shaka ilivutia, na wawili waliovutiwa na hiyo heshima ni Anania na Safira. Lakini wao hawakuwa na ule moyo wa kutoa na ule upendo wa kusaidia watu. Wao walikuwa wanalenga ile heshima. Kwa hiyo wakafanya mpango. Wakapanga wauze sehemu ya ardhi, walete kama vile wanaleta fedha yote walioipata kwa mitume, lakini walipouza waliwekea sehemu fulani, walibakiza na sehemu fulani. Na tatizo si kwamba wasingeweza kufanya hivyo, kwa sababu tunaposoma hiyo sehemu unakuta kwamba wanaambiwa kwamba ile sehemu ya ardhi ilikuwa yenu, wakati mlikuwa mmeiuza bado fedha zile zilikuwa zenu. Kwa nini mkaileta mkasema mmeleta yote? Si mngesema wakati mnaulizwa, hapana, hii ni sehemu nyingine tumebakia nayo sisi wenyewe, isingekuwa tatizo. Walipokugundulika wakapata adhabu kali sana, waliuawa. Yaani ni kama vile sijui hukumu ya Mungu iliwapiga hapo hapo na wakafa. Kwanza mume, baada ya muda yule mwanamke anaingia, anaulizwa vipi, ilikuwa ni fedha yote mlioipata? Anasema ndio, boom, anaenda. Katika sehemu hii tunajifunza nini? Kwanza, ni rahisi kupenda sifa bila kuwajibika na kazi inayoleta kustahili hiyo sifa. Hiyo ipo hata leo, ipo hata kwetu. Tatizo ya hawa watu haikuwa kuto kuleta fedha au kuuza na kubakiza faida walioipata. Tatizo ilikuwa udanganyifu wao. Watu wengi wanasema kwamba hawakuleta yote ndio maana waliadhibiwa, lakini hiyo sio tatizo. Tatizo ni kwamba walikuwa wanajaribu kumdanganya Mungu, na hiyo huwezi ukafanya. Mshahara wa udanganyifu huo ikawa ni mauti. Katika somo letu hapa tunaona kwamba adhabu ilitolewa moja kwa moja. Kwa wengi haiwi hivyo, lakini hukumu inakuja. Unapokuwa mdanganyifu wakati hauko mkweli, hukumu inakuja na itakupata kwa siku yake. Kitu kingine ambacho tunajifunza ni kwamba Roho Mtakatifu anasoma hata mawazo yetu. Anaelewa kila Kilichomo ndani yetu. Huwezi ukamficha dhambi ya siri, uongo kidogo, udanganyifu kidogo. Anajua. Kwa hiyo bora uwe mkweli. Bora uwe mkweli mbele yake. Usije ukamdanganya. Au tuseme usije ukajaribu kumdanganya kwa sababu huwezi kumdanganya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mkweli katika maisha yetu. Sehemu ya pili ni mitume wanaponya watu wengi. Kundi la Wakristo walikutanika hekaluni na miujiza mbalimbali ilifanyika. Watu walipona, mapepo yalifukuzwa. Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri. Hiyo ilileta matokeo mbalimbali. Kuna waliohisi kuwaogopa na walikaa mbali kwa sababu waliona hii ni nini? Mbona hiyo haya mambo yanatisha? Labda watu ambayo walikuwa na mambo ambayo hawakupenda yajulikane sana, labda udanganyifu fulani, mnakumbuka Anania na Safira. Labda walikuwa wanaishi kwa jinsi ambayo haikutakiwa. Utaogopa wakati mambo yanadhihirika, wakati unaona Mungu anafanya kazi, labda utaona kama tishio, inawezekana. Lakini kuna wengine walivutiwa na hayo mambo na walijiunga na kundi la Wakristo. Kitu ambayo inasemekana kwamba watu walikuwa wanawaheshimu. Yale yalikuwa yanafanyika, watu walikuwa, hata kama ulikataa kujiunga mwenyewe, lakini bado ulikuwa na heshima kwa yale yalikuwa yanafanyika. Watu walikuwa wanatoka sehemu za nje ya Yerusalemu, kwenye vijiji vingine, labda miji midogo midogo, wanakuja wanaleta watu wagonjwa wao waponwe. Na walikuwa wanawatega hata mitaani, wanaweka chini. Walitamani hata wakati hao mitume wanapita, hasa hapa Petro ndio anatajwa, kivuli chake iwaangukie tu, kwa sababu walisema kwa ikitokea hiyo tu tutapona. Na mnakumbuka yule mama ambaye aligusa tu vazi la Yesu, na kwa sababu aliamini kwamba atapona. Kuna sehemu katika Marko tunasoma juu ya hiyo. Aliamini kwamba akigusa tu atapona na aliponya. Sasa ndio mtindo huu, imani ya kwamba ile kivuli tu ikishuka tayari nitapona. Unaona? Wote walikuja kutafuta uponyaji na walipata. Kwa hiyo inaonekana hata vivuli vya mitume iliponya wagonjwa. Hii ni jambo ambayo kweli ningependa hata kuiona mimi. Ni kubwa sana hiyo. Tunajifunza nini? Kwanza kabisa tunaona kwamba kazi ya utawala wa Mungu inaendelea sasa kupitia mitume na kanisa la kwanza. Haikumalizika wakati Yesu ametoweka, bado aliwaachia kazi na hiyo kazi inaendelea. Hata leo kazi hii inaendelea. Kwa hiyo si kwamba ilimalizika na mitume. Kupitia watu wanamfuata Yesu kama mwokozi wao. Watu wanaponywa, watu wanaokoka, watu wanajiunga na Ukristo. Mtindo ni ule ule uliokuwepo kwa Yesu. Wenye mahitaji wanakuja na wanapewa uponyaji. Wanakuja wakiwa na tumaini. Tumaini na sehemu kubwa katika uponyaji na kupokea yale Mungu anakusudia kukupatia. Yaani, wewe fikiria, unaweka mtu mtaani, mchungaji anapita, kivuli chake inamwangukia na anapona. Jamani, mambo gani hayo? Kama ingekuwa ni leo, ndo hivyo ingekuwa hivyo leo. Unaona? Kivuli cha Petro, na bila shaka hata mitume wengine, Petro ndiye anatajwa hapa, iliwaangukia na wakapona. Hiyo inanivutia sana. Kanisa liliheshimiwa na watu kutokana na jinsi ilivyokuwa msaada kwao. Na hiyo ni kitu ambayo watu wa Mungu wanapokuwa na msaada katika jamii pia wanapewa ile heshima. Utawala wa Mungu unavutia. Pia utawala wa Mungu unatisha. Hayo mawili tunajifunza. Okay, twende katika sehemu ya tatu ya sura hiyo. Wakuu wa Wayahudi wanawakamata na kuwatesa hao mitume sasa.
Watu ambao hawakufurahia mambo haya ilikuwa ni wakuu wa dini, yani Mafarisayo na waandishi. Wao wakachukua maaskari yao, kwa sababu kulikuwepo maaskari ya hekaluni, wale wakamata wakapeleka gerezani, kuwafungia ndani. Lakini usiku wakati wapo gerezani, malaika anakuja na anafungulia na kuambia waendelee kuhubiri. Alfajiri wapo tena wanahubiri hekaluni. Unaona? Kwa hiyo hao wakuu wamewakamata, wametupa gerezani. Usiku malaika anawafungulia, wanatoka nje, asubuhi wanaendelea na mahubiri yao. Wakuu wa dini bado hawajajua kinachoendelea na wanakusanyika pamoja na uongozi na wazee wa Israeli eti wawahoji, na wanawatuma wale maaskari sasa waende kuwachukua, wawalete kwenye baraza. Kumbe wanapofika gerezani wanaikuta kimefungwa, kuna walinzi nje. Wanapofungua kuangalia ndani kuwatoa hao mitume, wanakuta hawapo. Mtu anakuja anawaambia, jamani, hao watu ambao mnawatafuta hapa hawako hapa, wako huko wanahubiri. Basi askari wanatoka pale gerezani wanakwenda kuwafuata kule wanakohubiri, na wanawaambia jamani, twende huko sasa, na wanawapeleka kwa wakuu, lakini hawatumii nguvu. Bila shaka ni kwa sababu wanaogopa umati wa watu. Kwa hiyo wanajaribu kufanya kwa utaratibu mzuri, wanawaomba wale mitume waje na waende kusikiliza hao wazee. Kuhani amekasirika. Tuliwakataza kunena kwa jina lile. Hata hivyo sasa mji yani umejaa mafundisho yenu. Hafurahii. Isitoshe mnadai sisi tulimuua. Oh, si ndio ilikuwa hivyo? Wao ndo walichochea serikali imchukue imsulubishe. Kwa hiyo ndiyo, hiyo ni sawa kabisa. Hapa Petro sasa anawajibu. Anawaambia, jamani, lazima tumtii Mungu kuliko wanadamu. Sisi hatutaweza kuwatii ninyi mbele ya wanadamu. Kumbuka hapo pia, Petro hapo anaongea na wakuu wa Kiyahudi ambaye ilikuwa ni kama ukuu wa dini, sio serikali. Sio serikali yenyewe, kwa sababu serikali iliyokuwa inatawala hapo ilikuwa ni serikali ya Kirumi. Anawaambia Mungu alimfufua Yesu yule mliyemsulubisha. Kwa hiyo anawaambia ndiyo, huyu kuhani mkuu amekasirika, isitoshe mnadai sisi tulimuua. Ndiyo mlimuua, anasema. Ninyi ndio mlifanya auawe. Hapa anasema Mungu amemuinua Yesu kuwa mkombozi. Sisi ni mashahidi ya hayo yote. Na sisi tu, bali Roho Mtakatifu anashuhudia pia na yupo ndani ya wanayomwamini. So Roho Mtakatifu anashuhudia kwa kuonyesha kwamba kazi ya mitume inaendelea sawasawa na kazi ya Yesu ilivyokuwa. Hiyo iliwakera sana hawa wakuu na wakatiwa hamu ya kuwaua. Lakini miongoni mwa hawa wakuu tusiweke kama kundi moja ambaye kila moja yuko sawasawa. Hapana. Alikuwepo mmoja mwenye hekima, aliitwa Gamalieli. Alikuwa mwalimu na alikuwa anaheshimiwa sana na wote. Alikuwa ni mtu maarufu tunaita. Yeye alisema waache, kama ni mambo yao yatafutika. Na akatoa mifano ya makundi yaliyochepuka na kutoweka. Kuna jamaa mmoja aliitwa Theuda. Yeye alikusanya watu fulani, lakini baadaye yeye akauawa na watu wake wakasambaa. Halafu kuna mwingine Yuda Mgalilaya, vivyo hivyo. Kwa alikusanya watu akasambaa. Inawezekana alitoa mifano mingine, lakini mifano hayo mawili ndio sisi tumepata katika andiko. Kama ni ya Mungu, kuna hatari ya kuwa mnampiga vita Mungu mwenyewe. Kama ni ya wanadamu, itapotea. Msiogope. Okay, mwisho wake wakawatisha wasiendelee na kuwachapa viboko, halafu wakawaachia. Mitume sasa Badala ya kunungunika, walimshukuru Mungu kwa sababu wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina la Yesu. Hiyo moja ninapoisoma, umechapwa viboko jamani, alafu unamsifu Mungu. Mungu kweli alikuwa ndani yao. Na wakafanya nini? Wakaendelea kuhubiri. Kwa hiyo vitisho vya hao wakuu haikusaidia, waliendelea kuhubiri. Tunajifunza nini katika hiyo sehemu? Tunaona kwamba Mungu alikuwa tayari kuwatetea watu wake, hata kuwaweka huru kutoka gerezani. Unaona? Tuseme Mungu anavyoweza kuingilia katika nafasi zetu za maisha yetu ya kawaida inashangaza. Yaani anafungua gereza, na hiyo si mara moja tu, tunasoma hata katika sehemu zingine inatokea. Yaani anafungua milango ya gereza, maaskari hawana habari. Wao wanafikiri kwamba hawa watu wako ndani, lakini kumbe wameshatoka nje. Injili haizuiliki hata ukijaribu. Na nafikiri ukiangalia kanisa la Mungu leo duniani, inathibitika. Hakuna imani iliyo kubwa kama ya Ukristo. Kwa hiyo injili haizuiliki. Unapopinga injili, unampinga Mungu mwenyewe. Na ni muhimu kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tunapoendelea katika somo letu la Matendo, tunakutana na Stefano. Na pia tunapata kuelezwa kwamba kanisa linapokuwa wanahitaji kuongeza hata watu wasaidizi, yani watu ambao wanatoa huduma. Kwa hiyo tunaona jinsi wanavyochaguliwa. Lakini hiyo ni katika sura ya 6, sio sura yetu ya sasa. Kwa hiyo nashukuru kama umenifuata mpaka hapa. Mungu akubariki sana, na ni tumaini yangu kwamba utakapoona kipindi kingine ya Matendo utapenda kuiangalia hata hiyo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.